Tumezipata hivi sasa kutoka kwa Zanzibar ni kwamba katika lile zoezi la uchukuaji wa fomu za kugombea urais kwa upande wa Zanzibar, na huyu atakuwa ni mtu wa 11 Samira, anaitwa 12, anaitwa Mwantumu Musa Sultani, anaenda kuchukua fomu Zanzibar hivi sasa, na tunamuona pale yuko katibu wa organization kwa upande wa Zanzibar Bwana Galos Jibu ambaye atakabidhi, na
12. Au 11. Mwanamama huyo eh?
Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi
ni mwanamke wa kwanza sasa ambaye
Mwanamama huyo eh?
John Pombe Joseph Magufuli ameshachukua fomu na tayari basi amekuwa akiendelea zoezi la kutafuta wadhamini ambao watampa ridhaa ya kuonyesha kuwa ni anawania.
amekuja sasa kwenda naye kukiomba Chama cha Mapinduzi ridhaa ya kwenda kuipeperusha bendera katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Samira.
Ukiangalia jana kupitia kituo chetu cha matangazo cha Channel 10, baadhi
Okay, kwa hiyo atakuwa ni mgombea ama mtiania namba 11
Ndio.
ya watu ambao walikuwa wakiwakilisha walikuwepo kule mkoani Mwanza, kama sipokuwa sikosei, basi alikuwepo katika maeneo ya Magu baadhi ya watu wake.
wakifuatiwa na Bwana Mbarawa, Profesa Mbarawa ambaye majira ya asubuhi tu naye alifika pale Kisiwandui kwenda kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya Wazanzibari kuweza kumchagua basi aweze kukalia kiti cha urais kwa tiketi ya chama.
Na sasa baadhi ya watu ambao wameonyesha nia kwa visiwani Zanzibar, kwa mfano Balozi Ali Karume, yeye alichukua mtu wa pili juzi Jumatatu kuchukua fomu, lakini jana majira ya saa 9 alirudi katika ofisi za CCM Kisiwandui Zanzibar kwa ajili ya kurejesha. Na kinachoendelea hapa sasa ni ujazaji wa namba za kadi ya Chama cha Mapinduzi, kadi ambayo itatoa fursa kumtambua mwanachama huyu, je, ni mwanachama halali? Maana tukizungumzia mwanachama halali, kila mtu anaweza kuwa mwanachama, lakini kuna mwanachama na mpenzi. Kwa kwanza itaangalia kadi yake imelipiwa kwa miaka yote ambayo ama haina deni. Hivyo ndio vitu ambavyo pengine inawezekana vikawa vinaangaliwa. Lakini baada ya kujaza hivyo sasa namuona anafungua ile mkoba wake, anaweka baadhi ya vitu vyake ambavyo alikuja navyo na kumsikiliza msaidizi wake ambaye alikuja. Inaonekana haya ni matayarisho ama maandalizi sasa ya kutaka kutoa zile fedha ili aweze kusubiri basi kukabidhiwa. Na hapa nachokiona kwenye daftari hapa ama kwenye kitabu, imetolewa kadi ya Chama cha Mapinduzi ambayo anajaza namba zake. Ukimwangalia hivi tunaona kama anaandika kwenye daftari hilo. Hapo ni ujazaji wa kadi za Chama cha Mapinduzi, anazijaza. Na hapa anapewa maelezo na msaidizi wa katibu wa chama, kamati maalum ya Chama cha Mapinduzi, idara ya organization, Cassian Galos Nyimbo. Na amemaliza kujaza form number katika kitabu kile imewekwa pembeni, na sasa katibu wa idara katibu wa kamati maalum anaikabidhi kwa mhasibu wa Chama cha Mapinduzi afisi kuu ya CCM Zanzibar, naye anajaza pale, lakini huku taratibu nyingine nazo zikiendelea. Namuona Galos Nyimbo akiwa amepokea pesa na kuzikabidhi kwa mhasibu wa Chama cha Mapinduzi Ali Juma hapa mkoa Kisiwandui mjini Zanzibar. Na sasa zoezi linalofuata hapa ni kukabidhiwa baadhi ya nyaraka. Basi mtazamaji na msikilizaji wa Magic FM, ni kuacha moja kwa moja basi uweze kusikiliza na kujionea kile ambacho kinaendelea hapa katika ofisi za CCM Kisiwandui, katika chumba maalum cha ofisi ya katibu kamati maalum ya NEC Zanzibar, idara organization, Cassian Galos Nyimbo. Sasa amesimama na kupokea risiti kutoka kwa mhasibu, naye basi pia anaikabidhi kwa mgombea ama mtiania ambaye amba ridhaa, anataka kuomba ridhaa Chama cha Mapinduzi kumteua. Na sasa ni zoezi linalofuata la kukabidhiwa sasa vile vitendea kazi. Atapewa hapa, kuna fomu karibu ya tatu hapa, atapewa utaratibu wa chama, namna ya kumpata mgombea, vikao, lakini pia atapewa katiba ya chama. Basi nikuache msikilizaji uweze kusikiliza kinachoendelea.
Pita moja moja hivi, na hizi tatu hizi za wadhamini. Wadhamini unatakiwa kuwa nao 250 ambao watatoka mkoa mmoja Pemba, miwili Zanzibar, au unaweza kufanya miwili Pemba, mmoja Zanzibar. Wasipungue 250, wakizidi sio vibaya.
Asante.
Haya, hii hapa ni utaratibu mzima wa mgombea. Ukisoma hivi utaona mpaka utapofikia mchakato wako. Na hii ni kanuni ya uchaguzi. Na vile vile tunakukabidhi uipitie. Hii ni ratiba ya mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo ratiba yote imeandikwa katika tarehe mbalimbali. Kwa hiyo tunakutakia kazi njema ya msafara wako, na hii ndo package yako yote, nondo zote zimo.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, kitendo cha kukabidhiwa fomu kimeshamalizika na sasa mgombea huyu ambaye ameonyesha nia ama mtiania huyu anaonyesha ule mkoba wake ambao umeandikwa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa rais 2020. Na sasa zoezi linalofuata ni kutoka nje kwenda kuzungumza na uandishi wa habari. Utakumbuka amekabidhiwa fomu tatu ikiwemo tatu za kutafuta wadhamini katika mikoa mitatu ya Unguja na Pemba. Kwa jumla ni mikoa mitatu, miwili ikiwa imetoka Zanzibar Unguja, basi mkoa mmoja ukatoka kisiwani Pemba, na jumla yake itakuwa wadhamini wanatakiwa ni 250. Basi msikilizaji na mtazamaji wa Channel 10, wewe msikilizaji wa Magic FM na mtazamaji wa Channel 10, kitendo kinachofuata sasa ni kushuka chini kwenda kuzungumza na waandishi wa habari, lakini kwa sasa kumezuka utaratibu hapa.
Ongea.
Na mtazamaji wa Channel 10, kile kilicho bora ili ni ndani ya kidau cha Fanani. Basi tumejiunga moja kwa moja na wenzetu ambao wameweka kambi huko visiwani Zanzibar kuangazia zoezi zima la uchukuaji wa fomu za urais kupitia Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar. Na tumeona sasa huyu ni mwanamke wa kwanza ambaye amejitokeza na kujitathmini kuona kwamba naye ana nafasi ya kwenda kuomba ridhaa katika chama chake cha Mapinduzi ili apate nafasi ya kuipeperusha bendera katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu wa 2020, Samira.
Naam.
Lakini zoezi kubwa ambalo mbele atakuwa nalo ni katika swala zima la kutafuta wadhamini 250 au zaidi, na taratibu tunamkumbuka katibu wa organization Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar alipata nafasi ya kueleza kwamba anaweza akachagua mikoa miwili kwa upande wa Pemba au mkoa mmoja kwa upande wa Unguja, na hao wadhamini haitakiwi wapungue bali wanaweza wakazidi.
Naam. Naam.
Ni mwanamke huyu kwa sababu tunajiuliza mbona wanawake hatuwaoni? Sasa amejitokeza na kuonesha nia ya kugombea urais.
Ya, na inapendeza kwa sababu lazima, kwa sababu siku zote tunataka zile 50 kwa 50 tunazisema tu midomoni.
Ndio.
Sasa tunataka tufanye kwa vitendo. Mama yetu Mwantumu huyo amekuwa ni mtia nia wa 11 kupitia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na tayari ameshaichukua fomu yake, na tumeona kuna baadhi ya watia nia wanaozungumza, lakini kuna wengine wanakuambia hapana, mimi siwezi kuzungumza, na kinachotakiwa nachukua fomu yangu hii na kwenda kuisoma, nijue kilichoandikwa, niijaze, alafu niirejeshe. Baada ya pale sasa utaratibu mwingine utafuata, kwa sababu kila chama kina taratibu zake na miongozo yake. Baada ya uchukuaji fomu, baada ya urejeshaji fomu, nini kinachofuata sasa? Tunasubiri. Baada ya pale sasa kuna nafasi ya kujinadi kwa wananchi wa Zanzibar ili waweze sasa kukuchagua kama utatosha, utaweza kuvaa viatu vya Dr. Ali Mohamed Shein ama vinginevyo. Yote kwa yote ni Oktoba 25. Tunarudi kwenye safari yetu ya kidao cha Fanani Mwakapotela na
Ndio, na tutapenda kujua labda huenda yeye akaenda kuzungumza na waandishi wa habari. Tutazidi kupata taarifa kutoka kwa ndugu zetu mafundi mitambo kutueleza kama je atapata nafasi ya kuzungumza au na yeye atahitaji kwenda kusoma kama ambavyo Samira umepata nafasi ya kueleza.
okay. Okay.
Na mtazamaji, kumbuka taarifa hizi na nyingine nyingi unaweza kuzipata kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tumeamua kuweka wazi zoezi zima la uchukuaji wa fomu kwa upande wa Zanzibar, na tutazidi kukutangazia yote ambayo yanajiri kutoka huko visiwani Zanzibar.
Asubuhi wakati nilikuwa kwenye Morning Magic wanauliza sasa, mbona kule Kizota kuko kimya toka mwenyewe mwenyekiti ameenda? Hakuna, bado muda, tuna siku kama 11 mbeleni, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Ndio.
Kwa sasa hivi tumejikita Zanzibar, baadaye pia tutaitazama Dodoma pale makao makuu Idodomia, makao makuu pale. Naona sasa, naona mgombea ama mtiania huyo anapata nafasi ya kuzungumza na wananchi ama waandishi wa habari ambao wako pale kushuhudia tukio zima la uchukuaji wa fomu na nini sasa kitazungumzwa na mtiania huyo baada ya kuchukua fomu hiyo ya kuomba ridhaa ya wananchi wa Zanzibar.
Naam, na tunamfahamu kwa jina la Mwantumu Musa Sultani ambaye ameenda kuomba ridhaa katika Chama cha Mapinduzi ili apate nafasi ya kwenda kuipeperusha bendera. Na nikueleze tu kwamba kwa mujibu wa kanuni Dr.
Kwanza niseme hongera mama, hongera
Ali Mohamed Shein anaenda kumaliza muda wake.
Naam.
sana, unakuwa mwanamke wa
Haya basi, mambo yatakapokuwa sawa moja kwa moja sisi tutarejea Zanzibar, lakini kwa sasa hivi moja kwa moja tunaambiwa mambo yameiva hapo.
nafasi ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Karibu na hongera sana. Mbele yako waandishi wa habari wana hamu ya kutaka kufahamu walau kwa uchache, wakuelewe vizuri Bi Mwantumu. Bi Mwantumu ni nani? Ametokea wapi? Ni mama wa kwanza ambaye amejitokeza katika siku ya leo. Hivyo niseme karibu sana. Kwa ridhaa yako utuelezee machache, na ukituruhusu, ukiridhia, basi waandishi wa habari wanaweza wakakuuliza masuala mawili matatu. Asante sana, karibu sana.
Asante sana waandishi wa habari. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha leo niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kutiania kugombea urais kwa tiketi ya chama changu cha Mapinduzi. Kwa hivyo nikiwa kama mwanamke naona nimejitokeza kuwapa hamasa kina mama wenzangu. Pili, nashukuru marais wote wawili, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Ali Mohamed Shein kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi sote tumeona. Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ampe mapumziko mema. Vile vile nakipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kuweka uwazi na demokrasia kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuchukua nafasi yoyote kugombea. Haikubagua jinsia, kwa sababu mimi ni jinsia mwanamke, lakini nagombea. Kwa hivyo nawaambia kina mama wenzangu wasiogope, wachukue fomu. Hichi chama ni chetu sote. Kwa hivyo tuwajibike kuchukua fomu, ikiwa ya urais, ikiwa ya ubunge, ikiwa ya uwakilishi tu wa madiwani. Tujitokeze kwa sababu tunataka 50% kwa 50. Kama hatukuchukua fomu, kwa hivyo hatuipati asilimia hiyo. Vile vile nashukuru waandishi wa habari wote kwa sababu wako pamoja na sie wagombea kujulisha kila kinachotokea. Kwa hivyo nakupongezi sana. Na mimi vile vile namwomba Mwenyezi Mungu anisaidie katika safari hii ambayo ndefu, anipe moyo wa busara na anipe moyo wa imani ili niweze kuyakamilisha majukumu yangu. Asante sana.
Asante sana. Labda kwa ridhaa yako unaruhusu waandishi wa habari waulize masuala mawili matatu, masuala matatu.
Asante sana waandishi wa habari, nawapenda, lakini sasa hivi niko katika mchakato ila hili nililopewa, manake haumwi kilichoandikwa sikijui, na kama sikijui nikakisome, na nikisha kukisoma nijue nini kinachoendelea. Na waandishi wa habari nawapenda, wanangu wote ni wanangu. Kwa hivyo niacheni nikasome na nifanye haya majukumu niliyopewa. Nitakutafuteni hata ikiwa kwangu, hata ikiwa popote, niteni, niko tayari. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, naitwa Mwantumu Mussa Sultan. Asante.
Asante sana, tunakutakia kila la kheri Mama Mwantumu katika safari hii ya kuomba ridhaa ya kupata kuteuliwa nafasi ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Na mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, huyo ni mgombea ambaye ametia nia ya kutaka kuonesha ametia nia ya kuomba kuteuliwa kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mwantumu Mussa Sultan.
Karibu sana, kila la kheri.
Hivi muda mfupi tu amezungumza na waandishi wa habari, lakini ni kama nilivyokueleza pale wakati nachukua ngazi, wagombea wengi hivi sasa hawapo tayari kuzungumza na waandishi wa habari kuelezea ile mitazamo yao, sera zao, pengine nini watawafanyia Wazanzibari pindi watakapopata ridhaa ya kuongoza nchi kama ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Lakini tu alichozungumza ni kwamba amekuja kisha wanawake, kwa sababu tangu ukizingatia mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, tangu zoezi hili limeanza siku ya Jumatatu, Tumeshapokea wagombea 10.
Kwa wingi kugombea nafasi za majimboni, kwa sababu wanawake wengi wako nyuma nyuma, wanaachia kina baba, tuna wakati sisi wanawake tunaweza. Kwa hivyo mimi ni mtu wa mwanzo kuchukua, nimewapa hamasha kina mama wenzangu wote watujumuike kwa moja, kwa sababu tunataka wanawake tujitokeze, na wanawake tuko wengi. Bila wanawake hatuwezi kupata ushindi wa kishindo. Kwa hivyo tunataka ushindi wa kishindo katika chama chetu. Ni lazima wanawake tujitokeze kuchukua fomu tupate asilimia yetu tuliyoiomba 50 kwa 50.
Asante.
Madam, how old are you today? How old are you, please?
Na mtazamaji, hayo ulikuwa ukimsikia ni aliyozungumza pembeni tu baada ya kuondoka katika sehemu maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya kuzungumza na wanahabari. Lakini chengine alichokisisitiza hapo awali wakati akahamasisha wanawake, anasema 50 kwa 50 inahitajika. Lakini je, swali litabaki, 50 kwa 50 itapatikanaje pindi wanawake wakishindwa kujitokeza kugombea nafasi za uongozi? Pia akakipongeza ama akakishukuru Chama cha Mapinduzi CCM kuweka usawa katika nyanja mbalimbali ndani ya chama hicho ikiwemo safu ya uongozi. Kwa mfano kama hivi unavyofahamu mtazamaji na msikilizaji wa Magic FM, uongozi umeweka kuwa ni huru ndani ya Chama cha Mapinduzi, kila mtu kwa jinsia, umri na nyanja yake na uelewa wake ana uwezo wa kujitokeza kuja kugombea uongozi. Hicho ndicho ambacho alikuwa akisisitiza Bi Mwantumu Mussa Sultani, kuwataka wanawake kuja kujitokeza. Kilichobaki sasa atakwenda kuisubiri nafasi ya chama. Kazi itakayobakia sasa ni Chama cha Mapinduzi. Kikimteua basi atapeperusha bendera ya Zanzibar. Kwa upande wake yeye ameshamaliza zoezi la kwanza, na zoezi linalofuata sasa ni kwenda kusoma vile vilivyoandikwa ama ule mkoba aliopewa, lakini pia kwenda kutafuta wadhamini 250 kama kanuni ama zinavyotaka kanuni za hizo za chama, ili mgombea lazima apate wadhamini 250. Kati ya wadhamini hao 250, wengine mikoa miwili itatoka Unguja ama mkoa mmoja utatoka Pemba, ama akiamua kuchukua mikoa miwili Pemba, mmoja utatoka Unguja. Basi mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, asubuhi, basi nirejeshe matangazo haya moja kwa moja jijini Dar es Salaam, kuko kwako Mwaka Potela.